Yesu ni Mungu kwa sababu elimu ya uongo hiyo imegawanya Mungu mara tatu. Ikasema eti Mungu ana nafsi tatu. Yaani kupinga maandiko ya kwamba kwa sababu Mungu anasema katika Isaya 44 hakuna mwingine pembeni yake na hakuna mwingine, yani ni yeye tu mwenyewe, ni yeye peke yake. Mungu ana nafsi tatu, ila Mungu ni mmoja. Lakini sasa Mungu ni Yesu aje na Mungu ni mwana aje? Wakati Yesu alizaliwa ilibidi azaliwe kama mwanadamu. Ule mwili ndio ulikuwa ni mwana, lakini ule roho wa ule mwili hakukuwa ni mwana. Ule roho wa ule mwili alikuwa ni Mungu. Mungu hawezi akakufa, lakini ule mwili umekufaga. Ule mwili tena ndiyo Kristo, maana Kristo ni Masia, yaani mpakaliwa. Sasa sio mpakaliwa mafuta, bali ni mpakaliwa wa Roho Mtakatifu. Yaani yeye amezaliwa ameambatana na Roho Mtakatifu kamili na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo hali ya Mungu, kwa sababu ukisoma Yohana 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni Roho. Sasa Mungu ni roho gani? Kwa sababu hata malaika naye pia ni roho, hata shetani naye ni roho, lakini shetani ni roho chafu, ila Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Yaani ule roho ule ndio ambaye alikuwa akiishi ndani ya ule mtoto Yesu Kristo, lakini alikuwa akiishi ndani mule akijizuia. Yaani utukufu wake wote ulikuwa ukijizuia ili sisi wanadamu tupate nafasi pia ya kujifunza. Na alikuwa akiomba pia, ule mwili ulikuwa ukiomba ili Bwana wa majeshi alikuwa akitufundisha gisi gani ya kuomba. Kama alikuwa akilia, alikuwa akihuzunika, alikuwa akitufundisha gisi gani ya kuhuzunika. Na ndio maana wakati Yesu alikufa akasema Eloi Eloi lama sabakatani, Elohim Elohim, mbona umeniacha? Litis la malaim. Ilikuwa akisema ya kwamba roho, huyu roho ambaye ulikuwa ndani yangu, kwa nini umeachia mateso hii itokee? Yaani ule mwili sasa analia kwa roho. Yaani ule ni Bwana majeshi, ana hali hizo mbili. Sio eti ya kwamba ana nafsi tatu au ana nafsi mbili, hapana. Ana hali tu mbili. Ni kama wewe hapo hivyo mwili wako unaweza kaumia, lakini kiundani una furaha. Na ndio maana saa zingine utakuwa unaumia, lakini unacheka, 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 lakini baada sasa ukielewa, ye, kumbe nimeumia, unaanza kulia. Ni kwa sababu roho wako bado alikuwa bado hajajua bado unaumia, ila mwili wako tayari ulikuwa ushaumia. Na hiyo ndio ilikuwa hali ambayo Mungu amechukuaga. Amechukuaga hali hizo mbili, lakini alikuwa ni Mungu ule ule ambaye aliumba mbingu na nchi, ameishi ndani ya mwili wa mwanadamu. Ule mwili ule ndio mwana wa Adam. Ule mwili ndio umetoka katika damu ya Adam, lakini ule mwili ulikuwa ni mwili mtakatifu, mwili ambao kutenda dhambi, mwili ambao hakuzini, mwili ambao kutamani, ulikuwa ni mwili wa Mungu, yaani mwana wa Mungu. Lakini ndani ya ule mwili mumeishi Mungu pekee. Ndio maana ule mwili wakati ulikuwa ukikemea pepo, hakuwa unasema eti pepo toka kwa jina la Yehova, au pepo toka kwa jina la Elohim, pepo toka kwa jina la Yahweh. Hapana, ulikuwa unasema pepo toka na basi, kwa sababu hata pepo ilikuwa ikitambua ya kwamba ndani ya ule mwili mulikuwa ni Bwana majeshi. Oh, la tise la glory. Pokea sifa. Mungu ni Baba kwa sababu aliumba mbingu na nchi, na yeye vizaliwa vyote vya ulimwengu huu vinatokea kupitia yeye. Na ukisoma ile Wakolosai sura ya kwanza utaona pia inasema ya kwamba kupitia Yesu Kristo vyote viliumbwa kwa sababu yake na kwa ajili yake. Mungu ni mwana kwa sababu aliishi ndani ya mwili na huyo mwili ukachukua jina la mwana. Na ndio maana Mungu ni mwana. Ila ni Mungu huyo huyo mmoja. Sio eti amejigawanya mara tatu, hapana. Ni ule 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 Mungu ule ule. Sio eti ilikuwa nafsi nyingine ambayo imechukua uungu kidogo, hapana. Ila alikuwa tu ni Mungu akiishi kadiri na maandiko yake. Mungu ni roho aje? Kwa sababu Mungu, hiyo ni hali ya Mungu. Mungu siku zote anakuwa roho. Lakini sasa tunasemaga Roho Mtakatifu kwa sababu ni wakati sasa Mungu anaishi ndani yetu. Yaani ni Mungu huyo huyo anaishi ndani yetu. Kwa sababu hatuwezi kusema eti tunajazwa na Mungu. Mungu akitujaza, tukisema hiyo neno I sound vizuri. Kwa hiyo tunasemaga tunajazwa na Roho Mtakatifu. Pia Roho Mtakatifu tena ni wakati Mungu iko katika action. Yaani Mungu iko katika utendakazi wake. Huyo ni Mungu iko katika utakatifu wake. Yaani Roho iko katika utakatifu wake. Yaani Roho iko katika utendakazi wake. Huyo ni Roho Mtakatifu anatenda kazi. Olatis, olatis. Na tena na wakati unasema nimejazwa na Roho wa Yesu Kristo, haujakosea. Nimejazwa na Roho wa Mungu, haujakosea. Ni kitu hicho kimoja. Na ndio maana Bwana majeshi katika ile Mathayo 19 mstari wa 28, Bwana majeshi akasema kwamba na nendeni nyote mkabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wa mitume wote walibatizwa kupitia jina hilo la Yesu Kristo. Kwa sababu hilo jina hilo la Baba, la Mwana na la Roho ni jina hilo moja ambalo ni jina la Yesu Kristo. Lakini kwa wale ambao hawajafundishwa na Roho, hapo tuseme hapo hivyo, ingesema ya kwamba eti yeye nataka ni study biblical studies au theology, ungefundishwa hivi, ungefundishwa ya kwamba Mungu anajigawanya mara tatu.
Na kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mungu Roho yeye ana kazi yake, na Mungu Baba yeye ana kazi yake, na Mungu Mwana yeye ana kazi yake. Alafu tena wakati watakufundisha hivyo watakwambia ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba na Roho wa Bwana alikuwa akitembea juu ya maji. Yaani kusema kama vile Mungu Baba alibakiaga mbinguni, lakini Mungu Roho akashuka hapa akakuwa anatembea juu ya maji. Tres latire manakla, hiyo ni kufuru kubwa. Kwa sababu nini? Maandiko inaweka wazi Mungu yuko fasi yote, hata uende kuzimu Mungu yupo. Mungu yuko sehemu zote zile. Hauwezi ukasema eti Mungu anabakiaga mbinguni tu, hapana. Alafu tena wanasema eti sasa ni aje Yesu amebatizwa na wakati tena Mungu akashuka kama liua, akashuka kwenye bega la Yesu. Letre please la talakala nahe. Je, Mungu hawezi kuwa hapa na hapo na hapo? Na tena hapo hiyo si Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yangu. Lakini gisa anavyokutumisha wewe ni tofauti na gisa anavyonitumia mimi. Yaani tutasema hivi huyo ni Mungu tofauti na mimi? Hapana. Mungu amekuja kama ua akadema katika bega la Yesu. Ilikuwa ni kuonyesha mfano ya kwamba sisi nao tutakapobatizwa, sisi nao tutapokea Roho Mtakatifu. Lakini Yesu tayari alikuwa yuko, ndiyo Roho Mtakatifu. Lord please. Malatire malalari.